Kichwa cha somo kinasema usijidharau hivyo ulivyo. Usijidharau hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako usijidharau hivyo ulivyo. Ndio tunasema usijidharau kwa sababu katika maisha yote ya wewe hapa kuwepo duniani umeandaliwa kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Nahisi hamjaelewa. Katika maisha yote ya hapa duniani wewe umeandaliwa kuwa mshindi na hatima yako ipo mikononi mwa Mungu. Hatima yako ipo mikononi mwa Mungu. Ukichukulia tu mfano, ukienda kibiolojia zaidi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa mshindi ukawapita wale wenzako. Na hii hapo nimeeleweka, si ndio hivyo eh?
Amen.
Nimeeleweka?
Amen.
Nimeeleweka? Au unahitaji ni Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uliweza kushinda mpaka ukazaliwa wewe, basi katika maisha yako wewe umeandaliwa siku zote kuwa mshindi. Lakini tukishampokea Yesu Kristo tunapata uthibitisho zaidi ya kwamba sisi hakuna ambaye anaweza kutuzuia au kubeba hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukishampokea Yesu Kristo tayari umewazuia adui zako kubeba au kushika hatima yako. Bali watakapokuja katika maisha yako watakuwa ni sababu ya wewe kufikia katika ile hatima ambayo Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kujifunza, nikatolea mfano kabla sijaendelea. Unaweza kujifunza kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake waliamua kumuuza. Kumbe hawakujua ya kwamba ndio wanamtengenezea njia ya yeye Yusufu kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatima ya maisha ya Yusufu ilikuwa mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimfuatilia na Yesu Kristo mwenyewe, Shetani akajivunia, akamwingia Yuda kwamba amsaliti, akajua kwamba amemuua Yesu. Kumbe alikuwa anampeleka akaitimize kazi iliyomleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo, katika maisha yako wewe hauna adui. Haleluya. Bali una watu ambao wanakuja kama maadui ili kukufikisha wewe katika hatima yako. Unaelewana? Tunaelewana? Yaani hakuna maadui. Hao wanatumika tu, ni kama wewe wanakuandaa au wanakusukuma ili ufikie katika ile hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini nasema usijidharau? Kwa sababu ukishajua unaye Mungu, hatima yako ipo mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anayaguide maisha yako siku zote. Hakuna wa kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kila hali unayoipitia usikate tamaa, mtazame Mungu aliyekuumba. Kila hali, haijalishi kwenye masomo, kifedha, sijui afya, yani sehemu yoyote, usikate tamaa. Yanapita tu ili yakupeleke wewe katika ile hatima yako. Kuna wakati mwingine magonjwa yanakuja kwako ili uje uwe mwalimu. Kwamba jamani, ukiwa katika hali hii hapa, mimi Mungu alinisaidia. Unakuwa shahidi. Kuna vitu vingi vinakuja katika maisha yetu, lakini sisi tunalalamika. Kumbe hatujajua, ilibidi tutumie kama fursa ambayo itatusaidia sisi kufika katika hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kila hali ambayo unaipitia, kila hali, usikate tamaa. Wewe mtazame tu Mungu aliyekuumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema tena usijidharau? Kwa sababu mimi sikujiita, wala mimi sikupanga nizaliwe, wala wewe hukupanga mimi nizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yupo ambaye alipanga mimi nizaliwe, yupo ambaye aliniita, yupo ambaye alinifia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata katika ibada Ukiwa na huduma yoyote, fanya kana kwamba sio watu waliokuita. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu yupo aliyekuita akaweka huduma ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu ulichopewa na Mungu ni kwa manufaa ya Mungu na wewe pia. Maisha unayoishi wewe duniani hapa ni kwa manufaa ya wewe na Mungu pia. Ndio maana Mungu akasema nini? Akasema ninafuta dhambi kwa manufaa yangu mimi mwenyewe, sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha yako yote na vitu vyote ambavyo vinakuzunguka na wazazi wako wote wapo kwa manufaa ya Mungu na wenyewe pia. Ndio maana Mungu alipoweka sheria amri kumi za amri tunaita amri kumi zake. Si ndio hivyo? Aliangalia manufaa ya kwake kwanza na manufaa ya mwanadamu kwanza. Msiwe na Mungu mwingine, mniabudu mimi peke yangu kwa manufaa ya kwa. Haleluya. Usizini, usitamani mali ya jirani yako kwa manufaa ya nani? Kwa manufaa ya nani?
Kwangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kutolea mfano. Angekuwa hajasema hivyo. Hivi wewe unajisikiaje mtu aje aibe kwako? Wewe utajisikiaje? Haleluya. Yaani mtu anakuja kupigia vitu vyako utajisikiaje? Vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utamfanyia vibaya huyu. Ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu hajasema usiibe, anakuzuia wewe unataka kuiba, usipigwe na huyu jamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi hatujajiita, wala mchungaji hajaniita, wala uwima mimi haijaniita. Bwana Yesu asifiwe. Wala kwa vita haijafanya nini? Kwa sababu yupo aliyoniita akanifilia msalabani.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Isaya 43 mstari wa kwanza na wa nne. Anaweza kusoma. Isaya 43 mstari wa kwanza na wa nne. Aliyopata anaweza akasoma wa kwanza na wa nne.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyehukumu e Yakobo.
Ndio. Aliyekuhuruku Yakobo.
Amen. Tutajibiwa kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Lakini sasa Bwana aliyekuhukuru e Yakobo.
Aliyekuhuruku.
Amina. E Yakobo, yeye aliyekuumba.
Ndio.
E Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kifungu cha 4 kinasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hilo ndio.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma mstari wa kwanza asema hivi, niliyekuita kwa jina lako, wewe ni mali ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo aliyekutoa huko, kukutoa kwenye dhambi, kukuingiza katika wokovu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu, tunapozungumzia wokovu, ni mahusiano yako ya wewe na Mungu, sio ya wewe na kiongozi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikufa, alikuja kukuita wewe kwa jina lako ili uwe mali yake. Tunaelewana? Ili uwe mali. Kwa hiyo sio kiongozi ni mali yako. Tunaelewana? Yaani wewe umilikiwi na kiongozi. Unamilikiwa na nani?
Na Mungu.
Unamilikiwa na nani?
Na Mungu.
Lakini kiongozi yupo kukuongoza, usimkosee Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema usijidharau kwa nini? Kwa sababu ukisoma mstari wa 4 amesema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Isitoshe na mwenye kuheshimiwa. Kwa sababu gani? Kuna vitu vya ajabu ambavyo Mungu ameviweka kwa wanadamu. Tunaelewana? Ambavyo wanyama hawana. Haleluya. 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 Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vipo ndani yetu vikamfanya Mungu aone sisi wa thamani, kwa sababu aliviweka kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana amesema kwamba sisi tu mfano wa Mungu.
Amesema tulichongwa katika mwamba ambao mwamba ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama sisi ni mfano na tumechongwa kutoka katika ule mwamba ambao ni Yesu Kristo, kwa hiyo sisi ni wa thamani. Amesema ya kwamba tulipotoka pale bado papo pana nafasi ipo pale. Kwa hiyo mpaka siku ambayo tutaenda patazibwa. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni wa thamani kwa sababu tulikuwepo na Mungu. Tunaelewana? Tulikuwepo na Mungu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu Kristo alikuja baada ya kuona mwanadamu katoka kwenye ulimwengu wa roho. Amesema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza. Lakini ukisoma katika Efeso anasema kwamba alituketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo anajivunia kwetu kwa sababu kuna roho ambayo inaishi ndani, ambayo hiyo roho ndiyo ambayo itatoa hesabu katika kiti cha enzi. Haleluya. Kwa hiyo uthamani wako ni roho hiyo hapo. Ndio maana tunaishi hapa maisha matakatifu, yatupasa tuishi maisha matakatifu kwa sababu ya kuilinda ile roho. Kwa sababu ile roho ni ya thamani, sio mwili. Roho ni ya thamani mbele za Mungu. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kuziokoa roho zilizopotea, sio miili iliyopotea, roho zilizopotea. Haleluya. Ndio maana tunakuwa wa thamani sana. Sasa kama hujajitambua au hujatambua uthamani wako, utakuwa unafanya Mungu ibada kama unajisikia wewe. Utakuwa unafanya Mungu ibada ili watu wakuone ukijisikia wewe, lakini kwa sababu hujajijua uthamani wako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua uthamani wako mbele za Mungu. Lakini ukijua uthamani wako mbele za Mungu, hata ukisema tumsifu Bwana, utamsifu kwa roho na kweli. Haleluya. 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 Kwa sababu utakuwa unajua uthamani wako, utalinda wokovu wako. Utalinda wokovu wako. Utaogopa kumkosea Mungu kwa sababu umejua uthamani wako mbele za Mungu. Mpaka akamtoa mwanawe wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu. Ni uthamani wa ajabu sana ambaye inamgharimu Mungu nafsi yake yeye mwenyewe iache mbinguni utukufu ije ulimwenguni kwenye shida kwa ajili yako. Lakini wewe kwa sababu hujajua unaendelea kumdharau tu Mungu, wewe unacheza kama hutaki vile. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuache hizi. Tuache utoto. Haleluya. Tuache utoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamua kumtumikia Mungu tumtumikie kweli kweli. Haleluya. Tumtumikie kweli kweli. Tusiache kumtania tania Mungu. Tusilete mizaa mizaa katika ibada au katika wokovu, tusilete mizaa mizaa. Ukiamua amua. Ukijua thamani yako utaamua sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hautabembelezwa bembelezwa. Hautahitaji kufuatiliwa kwa sababu umejua uthamani wako mbele za Mungu. Umejua uthamani wako. Lakini ambao bado hawajajua ndio hao kanisani wakudipu, wanajisikia tu, Jamani, tujue uthamani wetu mbele za Mungu. Haleluya. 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 Kwa nini nasema tusijidharau? Kwa sababu sijiwazii mema tu mimi, au sijiwazii mimi kufanikiwa tu, lakini yupo anayeniwazia mema kuliko hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini sijidharau? Kwa sababu yupo ambaye ananiwazia mema kuliko mimi mwenyewe ninavyojiwazia, wala babangu wala ndugu yangu wala mtu yeyote. Yupo ananiwazia mema. Haleluya. Biblia inasema katika Isaya, Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, maana najua mawazo niwaziayo mimi. Haleluya. Ni mawazo mema ya kuwapa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanadamu hawawezi kuwazia mema. Wale unapoinuka, unapoinuka unapofanikiwa, ndio maana watu wanainuka kukusema. Ndio maana watu wanainuka kukuangusha chini, kwa sababu hakuna anayekuwazia mema. Anayekuwazia mema ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndio anayekuwazia mema. Haleluya. Kuna wengine watafurahi hapa, mfano kufeli mtihani. Haleluya. Kuna wengine watafurahi. Wengine watafurahi kwamba wamekupita. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Haleluya. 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 Wapo wengine Watakucheka sana pale ambapo hujalipa ada ama hujafanya mtihani, watakucheka. Ni wanadamu, lakini yupo anayekuwazia mema katika maisha yako, ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijajileta chuoni mimi, nimeletwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hujajileta chuoni wewe wala wazazi wako wala NACTE wala hakuna nani. Mungu ndiye aliyekuleta. Haleluya. Kwa hiyo hata ukipata mbili, Mungu anajua atafidiaje. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani Mungu atajua atafidiaje. Usilaumu wala usijisikie vibaya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anajua Mungu atafidiaje. Yeye aliyekwenda chuoni ndo atakaye kufanya umalize salama, utoke upate kazi. Haleluya. Mimi nasema ukweli. Niliwahi pata moja ya 30. Moja ya 30. Ukigawanya pale 0.5. Ya, tena mtihani mwingine unaokuja nikapata 0.8, nikapongeza 0.3. Kuna kitu kinaitwa photogrammetry. Hicho kitu kilinifanya vibaya sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza, nakumbuka hata kozi kilipotoka, nipo nyumbani, pita pale anaambiwa kozi kimetoka. Hata tunaenda, yeye mwenzangu anawaza shi. Kozi ni sasa ndani hapo. Ndani hapo. Mimi nikaa naenda tu, siogopi naenda. Lazima chochote. Kama Mungu sasa nilipiti, nitalipiti tu, kuna shida gani? Nikasema chochote kinachotokea kitokee. Nafika pale. Nimepita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani vitu vya ajabu kweli yani. Yaani sijui kompyuta ndio ilikosea kuandika 0.5 ikaandika 0.5. Kwa hiyo pale ukijumlisha walihesabu kama 5 sio 0. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa ajabu. Lakini Mungu akasema hujapata bure. Hebu pata sabu kidogo. Nikapata sabu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kitu kimoja ambacho nimejifunza katika mimi maisha. Mungu kanitengenezea njia yangu mimi peke yangu na mwingine peke yake. Ndio maana mwingine anasema yeye kwamba hivi anamshukuru Mungu hajaipata sabu. Lakini mimi namshukuru Mungu nilipita kwenye sabu na sasa hivi niko level 6. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka wote yani mfaulu wote. Ha! We. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua mwenyewe atakupitishaje. Haleluya. Yaani usiwaze, usiumie. Chochote kinachotokea wewe kabiliana nacho. Usijidharau. Hata kama una sabu 4 usijidharau. Haleluya. Haleluya. Yaani usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha kwamba sio kwamba ukipata safu ndio hautafanikiwa kimaisha. Muda umeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza na malizia ya mwisho. Ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Kufeli kwako, tunaelewana? Au kufeli kwangu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo ambaye ananipigania. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Kusoma umesoma, upo vizuri, umekava vyote na Mungu umemuomba. Na unakuta umepata 0.5 kama ya kwangu. Kosa la nani?
Kosa si la kwangu, la Mungu.
Haleluya. Si nimemuomba Mungu? Si ndio hivyo eh? Si nimemuomba? Na kusoma si nimesoma? Hata kwa nini ni feli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vingine katika maisha vinatokea ili vikufundishe. Haleluya. Katika maisha kuna vitu ambavyo Haujifanikiwa, lakini usipokata tamaa unakuja kufanikiwa mwishoni. Tunaelewana? Yaani kufeli saa hizi sio kufeli kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia, yani anayenipigania, unaweza kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa 18. Sauli alipoamua kumuua Daudi, kilichomtokea Daudi akakimbilia Rama. Alipokimbilia Rama, Sauli akatuma jeshi la kwanza. Hebu kaniletee hicho kimtu hicho. Kwanza kidogo, yani alianza kwanza kukidharau. Akaona hakifai. Hapo akaona kisumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotuma jeshi la kwanza, we Mungu anatupigania Bwana. Haleluya. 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 Yaani Mungu anatupigania. Yaani nikisoma hicho kisa nakuta wale watu walianza kwenda wakaanza kutabiri. Sio wamejawa na Roho Mtakatifu wanatabiri. Daudi atakuwa mfalme, Daudi atakuwa mfalme, Daudi atakuwa mfalme. Haleluya. Yaani mimi hata kama mtihani umenipiga, najitabiria mwenyewe. Amen.